Habari gani na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jina langu Faruku Abdallah. Tumekutana tena kunako Nia 24 TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Tulizoea maonesho ya Nane Nane kila mwaka ambako huwa yanaanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 ambako ndio sikukuu ya wakulima wenyewe. Sasa kufuatia kuahirishwa, kuna wadau mbalimbali wa wakulima wameandaa maonesho haya katika mkoa wa Morogoro ambako tuko katika viwanja vya Mashujaa. Sasa unatakiwa kufahamu ama tuwasikilize nini watatuambia kufuatia maandalizi haya. Ase mheshimiwa, habari ya majukumu yako?
Ase salama, tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu sana. Tuko sawa, tuko hapa tunaendelea vizuri. Leo siku ya nne, no, leo siku ya nne, Jumamosi tarehe 7, tunamaliza kesho tarehe 8 mwezi wa 8.
Kabla hujaendelea sana, naomba kufahamu jina la kwako na cheo chako pia.
Mimi naitwa John Balama, mimi ni mkurugenzi wa kampuni ambayo ni marketing agency naitwa Favacom Tanzania. Lakini kwa hapa tulipo mimi ni coordinator au tuseme ni mratibu wa maonesho unayoona hapa, maonesho ya wakulima, na kimsingi mimi ndiye mwanzilishi wa maonesho, lakini kwa sababu tofauti tofauti za kiutendaji jambo hili tuliona inafaa tukashirikiana sisi kama Favacom na MVIWATA ngazi ya kati Morogoro. Kwa hiyo tuko hapa tunashirikiana na MVIWATA ngazi ya kati Morogoro kama unavyoona hapo nyuma.
Mheshimiwa mratibu, nini hasa lengo la kufanya tukio hili ambalo tulizoea kila mwaka linafanyika kama maonyesho ya Nane Nane kwenu?
Kiu ya wakulima kuona vitu kama hivi haiwezi kusitishwa, lakini mambo ya kusitishwa ni mipango ya serikali na utendaji wake. Kama ulivyosikia tangazo la waziri wa kilimo Adolf Mkenda, mheshimiwa mbunge, alisema anahitaji halmashauri zote za nchini Tanzania kuelekeza pesa zile ambazo zilikuwa zinatumika kuandaa maonesho ya Nane Nane katika shughuli za ugani, yani kuwawezesha wale maafisa ugani sasa kuwafikia vizuri wakulima vijijini. Lakini sisi kama wadau wa kilimo, kama agents, lakini pia kama wadau wa kilimo kwa upande wa MVIWATA, tukaona inafaa sana kuendelea kutimiza kiu ya wakulima ya kuona vitu elimu ya kilimo inakuja karibu na wao kwa mfumo ule ule. Lakini sasa kwa mambo pia mengine mengine ambayo yapo nje ya utaratibu, tulishindwa kufanya Nane Nane pale pale kama ilivyokuwa kawaida kwa viwanja vya Nane Nane pale, kabidi tuje hapa kwenye viwanja vya Shujaa, lakini ni hapa hapa mjini Morogoro. Kwa hiyo kwa mikoa mingine ambayo haijafanyika tuwape pole, lakini kwa mkoa huu kidogo ameneemeka sasa hivi tumeendelea kuwahudumia wakulima.
Mratibu, nini faida ya maonyesho haya kila mwaka ambayo nyinyi mmeona licha ya kuahirishwa mmeona muyafanye kwa namna yake?
Kama nilivyosema, lengo ni kukidhi haja na kiu za wakulima kwa maana ya kuwapa elimu juu ya sekta nzima ya kilimo. Hii inahusisha mnyororo mzima wa thamani wa kilimo. Unaona kuna pembejeo za aina zote ziko hapa, kuna watu wanatoa elimu juu ya, kama unavyoona pale kuna hawa watu ni wazalishaji wa hizi mashine za kutotolea vifaranga, yani kilimo kwa upande wa ufugaji. Kuna kama unavyoweza kuona kuna Sim Solar, hawa ni watu wanamiliki teknolojia ya umwagiliaji kupitia nishati ya jua. Kuna makampuni ya mbegu yako mengi hapa. Kuna yule anaitwa AgriCycle, yeye kazi yake anasaidia wakulima kuozesha na kuchakata yale mabaki ya mimea. Unaona kuna kampuni ya mbegu inaitwa ASA, ni wakala wa serikali. Kuna TOSCI, mdhibiti wa mbegu serikali. Kuna Meru Agro ni mzalishaji na msambazaji wa mbegu. Kuna Kibo Seeds pale ni mzalishaji na msambazaji wa mbegu. Kuna EFTA pale ni kampuni ambayo inahusika kukopesha mashine bila dhamana. Tanzania ni kampuni pekee ambayo inafanya hiyo shughuli. Pale kuna Agricom, yenyewe ni kampuni inamiliki mnyororo mzima wa thamani wa nini? Wa kilimo. Lakini kwa hapa alipo sasa hivi ni kwa sababu ameleta machines za kilimo, kama unaweza kuona pale kuna tractor na vitu vingine vingine, vitu kama hivyo.
Mratibu, nini tofauti ya
Nimesahau kuna NSSF pale. NSSF anasaidia wakulima, ana product ambayo inahusisha, ana bidhaa ambayo inahusisha watu wa sekta isiyo rasmi. Unafahamu kwamba katika kawaida ilivyo kwenye uchumi, vitu kama mifuko ya hifadhi ya jamii au bima inafahamika labda au imezoeleka kuonekana ni mambo ya watu ambao wapo kwenye sekta rasmi tu, lakini kwa hii ilivyo sasa hivi pale ukienda NSSF pale kuna bidhaa yao ambayo ni kwa ajili ya sekta ambayo sio rasmi, na hata pia kuna baadhi ya kampuni za bima zipo za shirika la kilimo kwa muundo huo wa kuhudumia sekta ambazo sio rasmi.
Kipi ni bora, kuendelea kuwa na maonyesho ya Nane Nane au kila mkoa uige kama mlivyofanya ninyi?
Maonyesho ya Nane Nane yana faida kubwa zaidi ya hii kwa sababu yale yanajulikana sana. Na maonyesho ya Nane Nane hauhitaji kufanya matangazo mengi sana kama tulivyofanya sisi. Sisi tunawaambia watu kitu hichi kipo, wakati waliambiwa hakipo. Kwa hiyo sisi tunatumia nguvu nyingi sana kuwaelewesha. Labda kama jambo hili litakuja kurasimishwa likawa ni jambo la kitaifa kwamba sasa MVIWATA au kama Favacom kama mimi nilivyofanya hivi, si ndio? Niruhusiwe sasa nifanye Tanzania nzima kwa mfumo huu, si ndio? Likawa rasmi. Basi haya tutakuwa maonyesho makubwa pia. Lakini Nane Nane, faida ya Nane Nane kuzidi ni kwamba pale ni viwanja vinajulikana, ni vikubwa, vina kila kitu. Watu wanafanya kilimo darasa mule, wanafanya madarasa mengi, yani karibia sekta nzima ya kilimo iko pale. Lakini hapo unaona tunafanya ku approach wadau kwamba tuna hichi na hichi na hichi na hichi, wengine wana wasiwasi, wengine wanajitolea, tunafanya kama unavyoona, na hata wananchi pia wengine kama unavyoona. Lakini pia swala la corona pia limekuwa ni tatizo kidogo. Kama unaweza kuona mwitikio wa watu unaonekana kama ni mdogo hivi, sio kwa sababu sio kitu kizuri, ni kwa sababu kuna hofu fulani. Umeona hata wadau walioshiriki hapa wengi ambao hawajashiriki, kwa sababu hapa ipo kama nusu ya wadau ambao walitakiwa kuwepo hapa, kutokana na ambao tulikuwa tunawasiliana hapo nyuma. Ilitakiwa wawepo wadau wengi mara mbili zaidi ya hapa, kwa sababu wanahofia mambo ya corona na nini. Umeona?
Sawa.
Lakini pia hata tamko la serikali kwamba hakuna maonyesho ya Nane pia ilikuwa linarudisha wadau nyuma, kwa sababu unaona inabidi uaminishe sasa. Maana ilibidi sasa tufike wizarani tuombe barua ya kuruhusiwa kufanya maonyesho. Walituruhusu tufanye. Ninavyoongea na wewe, na maana sisi ofisi ya mkuu wa mkoa ilituzuia tusifanye maonyesho ya Nane Nane kwenye viwanja vya Nane Nane kwa kuhofia tamko la wizara. Hapa tupo kama mbadala wa kule Nane Nane, lakini tutakao tufanyike kwenye viwanja vya Nane Nane kule hivi. Yeah.